Shirikisho la Siasa Afrika Mashariki linapendekeza kuwepo kwa kiongozi mmoja mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Washikadau kutoka kaunti nne za Afrika Mashariki wameketi leo jijini Nairobi kuendeleza mashauriano ya mapendekezo kadhaa. Mwanahabari wetu Brian Mushiri sasa anaarifu zaidi.
Wataalam watakaounda katiba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wako jijini Nairobi kuchukua maoni ya Wakenya kupitia magatuzi. Kuu katika mapendekezo yaliyotolewa ni kuwepo na kiongozi mmoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Should have somebody at the top of the confederation, like a president, whether from current presidents or retired president, to head that confederation.
Kaunti za Nairobi, Machakos, Makueni na Kajiado zilipata fursa ya kutoa mapendekezo yao kwa kamati hiyo. Ikumbukwe kwamba mjadala wa kuwepo na muungano wa Afrika Mashariki ambao una nguvu umekuwepo tangu mwaka wa 1977. Mapendekezo mengine yaliyojitokeza katika mkutano huo ni pamoja na vijana kujumuishwa katika bunge la EALA, kuwepo na lugha rasmi kati ya nchi zote, kuwepo na sarafu moja ya jumuiya na usawazishaji wa sheria za kodi.
The East African Confederation is a dream that we all must aim to achieve and support, and therefore this process of looking at creating and setting up the constitution for the East African Confederation is a good step.
That views from each of the counties of our devolved system of government, that they are all incorporated.
Washikadau wenyewe wanasema kwamba shughuli yenyewe haitahusisha kuvunjwa kwa nchi wanachama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
On that issue.